Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Fahyma. Comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na Fahyma, ujumbe mrefu kweli kweli kuhusiana na Fahyma kwamba Fahyma bwana ametoka kwenye familia ya kimaskini, ila alimdanganya Rayvanny kwa kumwambia yeye bwana ametoka kwenye maisha ya kitajiri. Unaona, kwa kumwambia kwamba yeye ametoka kwenye maisha ya kitajiri, kwao wako vizuri. Kumbe bwana hapo ambapo anampelekaga Rayvanny hapo kwa matajiri ni kwa mjomba wake. Unaona bwana, sasa Rayvanny baada ya kuja kugundua hilo alimind sana. Rayvanny baada ya kuja kugundua hilo alimind sana. Ndio maana hata siku kipindi kile wanakorofishana wanaambizana sijui tu kuachana na nini, Rayvanny tu aliweza kusema kwamba hayo maisha ambayo wewe unayataka hayatakusaidia chochote. Sasa unaambiwa kwamba hata mahali Rayvanny alipeleka kwa nani? Kwa mjomba wa Fahyma, kwa sababu kwa mjomba wa Fahyma ni hapo hapo Dar es Salaam, na pale kwa mjomba wake Fahyma kuna maisha mazuri sana, lakini kwao ni maskini, ni maskini, ni maskini tena, au sio? Sasa baada ya Mange Kimambi kusema hivyo, kama hujasikia ujumbe, shuka kwenye content ambayo imetoka hiyo, ujumbe wa Mange Kimambi wote upo. Sasa hivi niko busy kweli kweli kusoma comment za watu. Huyu anasema kwamba Zari ni mwanamke anayejielewa sana, sio size yako Mange Kimambi, hilo lazima ukubaliane nalo. Hilo lazima ukubaliane nalo, kwa sababu amemtolea pia Zari mfano kwamba Fahyma ni muongo, anaishi fake life, bora hata Zari the Boss Lady. Sasa hapa sasa kwamba Zari ni mwanamke anayejielewa sana na sio size yako Mange Kimambi, hilo lazima ukubaliane nalo. Pesa pia nayo, na yote unayoongea ni kumuonea wivu tu. Zari alikuja kwa Diamond kwa sababu na tayari alishapata alichokitaka. Sio hao wakina Mobeto waliambulia kununuliwa chips na leo wanahangaika. Unajua Zari anaishi wapi? Panafanana na unapoishi na anapoishi Mobeto au unapoishi we mwenyewe. Wakati mwingine kuwa mkweli, acha kusambaza chuki zako za kipuzi. Hata sisi unaotudanganya kwamba hata kwa sisi unaotudanganya kwamba hata sisi unaotudanganya sasa tumechoka ise. Zari sio level yako. Au ni mashabiki wa Zari? Japo mwingine anasema kwamba huyo sio nasemaje? Sasa kama issue jamani ni ya Fahyma, hata sioni sababu ya kuwekwa humu, maana unaongea vitu havina hata umuhimu. Kwani kudanganya kwake sisi inatuhusu nini? Kwa sababu kwamba Mange Kimambi wewe kutoka kumchamba Zari wakati huachi kuwaandama vitoto vidogo. Habari zingine zikupitage bwana. Waandame vigagula na sio watoto wadogo kama Fahyma. Umeingia sasa kwamba mimi nikajua kamfumania, kumbe kamdanganya danganya tu ili kupata ili kulipa ndezi, sio mbaya. Japo mwingine sasa kwamba sasa ndo umuache, sasa ndo amuache kisa amefake maisha. Kuna sababu nyingine bwana, sio hiyo. Lakini sometimes mwende inauma kwamba bwana nilimwambia nipeleke kwa wazazi wako, akanipeleka kwa mjomba, alafu yeye ananiambia ni baba yake mzazi. Unajua zile kidogo labda ilimchanganya Rayvanny ikamtoa kwenye leli. You never know. Kwa sasa kwamba hivyo ni vitu vidogo vidogo sana na vina mantiki yoyote kwenye mapenzi. Pia ni utoto, tunajua ingefika muda angemweleza Rayvanny ukweli. Yeah. Yes, kwa sababu Mange Kimambi mwenyewe anasema kwamba alikuwa anaficha hali ya nyumbani. Alikuwa anaficha hali ya nyumbani kwamba mama yake Fahyma anafanya kazi ya kupeleka vyombo kutoa Dar es Salaam kupeleka Bumbuli Tanga huko. Mwingine sasa kwamba hii story lazima itakuwa akakuletea Hussein na Jim, maana yule naye anaweza kuuza mambo ya familia yake hata kwa shilingi 5,000. Kwa sababu kwamba this is bullying. Umetuletea upande wa ndugu lawama, kwamba umetuletea upande wa ndugu lawama, upande wa Rayvanny hujataka kuusikiliza. Ila yote haya ni kwa sababu Fahyma amegoma kuachana na Rayvanny kama mnavyotamani, ila mnasahau kabisa kwamba the heart always want what it want. Anasema chungu yako ni tamu ya mwingine. Fahyma mwacheni afanye moyo wake kitu ambacho kinataka.
Nasema kwamba mwingine anasema kwamba kuwa maskini wala tajiri si vibaya, ila kwa nini amesema uongo? Mimi hata ningekuwa mimi ndiyo Rayvanny ningemwacha. Kwa nini anidanganya? Alafu hana akili ya maisha. Mwanamke huyo ni wa nini sasa? Fahyma anateseka, mume mlevi. Kwamba Fahyma anateseka, mume mlevi, kucha anampiga. Yeye alitakiwa amkomboe mama yake, dada yake ametolewa na mwanajeshi, anateseka kwa mume wake, lakini anamtunza mama yake. Yeye umwambie kupiga picha za uchi za malaki, mama yake anateseka, mdogo wake kumsomesha hataki. Ila hata jamani, uongo sio mzuri. Angesema ukweli mpaka leo angekuwa na mama yake. Ila Fahyma, rudi Handeni kwa Msisi, kwa yule mganga wako atakusaidia tena. Habari tunazo, tunajua hadi mganga mpaka nyumbani kwake unapoendaga. Acha uongo. Sasa kwamba kama mamake Fahyma anabeba vyombo Dar es Salaam kupeleka Bumbuli, huoni hiyo ni biashara? Wewe ulitaka afanye nini? Apike kachori? Au kwa upande wangu mama yake Fahyma ni mjasiriamali na yuko vizuri kipesa. Kwa sababu kwamba Mange, kwa vile wewe umetoka kwenye familia yenye uwezo, usifikiri kila mtu ni hivyo hivyo. Wengine tumeishia la saba tu, ila tukikutana huko anasema nimemaliza chuo kikuu. Unasemaga umaridadi huficha umaskini. Leo Fahyma na kutosoma kwake huenda anaishi maisha vizuri kuliko hata wewe uliyesoma. Of course. Kwa sababu kwamba sioni tatizo hapo. Sawa, wazazi wake hawana kitu, ila yeye si mpambanaji. Yeah. Kwa sababu kwamba kamuite interview tusikie upande wa pili. Kwa sababu kwamba pole Fahyma, sidhani kama una deserve hili. Hujaribu ndoa ya mtu, hayo ni mapenzi ya watu wawili. Let her be. Anasema haki kubul ni pamoja, ni mbaya mno. Sa breaking news niliyokimbilia ni hii. Kwa sababu kwamba dada Mange wewe naye kwani hujui mjomba ni mama? Sasa kwamba lakini na huyo mwanaume naye alikuwa anatafuta sababu. Kwamba angemkasirikia kwa muda kisha angemweleza ajikubali tu, ndo maisha yalivyo, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.